Asipokuwepo huyu au asipokuwepo mama, siendi chooni mpaka wawili warudi, kwa sababu kuna huyo mdogo, huyo mwanao haniwezi. Kwa
Kama kawaida, kazi yetu ni kuzunguka sehemu mbalimbali na kujua changamoto ambazo watu wanazipitia, na hii ni Foxe TV na kipindi chetu ni Hard Movement, na mimi ni Aled Josia ambaye nafanya hii kazi ya kufanya vitu vingi sana hapa Afrika. Sasa tunataka tufahamu kitu ambacho anapitia huyu binti, na sasa hivi ana umri miaka inakaribia miaka 20 sasa, na mateso anayopitia na manyanyaso anayopitia hakika itakuumiza na itakuhuzunisha kwa jinsi tu alivyo. Umbo lake linashangaza na movement yake inashangaza. Tukasema lazima tufanye naye mahojiano na tujue jinsi gani ya kutatua hili changamoto au hili tatizo ambalo anapitia Mai, binti ambaye anaitwa Mai. Sasa atajieleza kwa ufupi na kiurefu zaidi mateso au mihangaiko ya hapa na pale anavyopitia na movement yake ambayo anapitia kujisonga au kusonga katika maisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, from one place to another place. Atajieleza kwa makini sana. Ni mtu ambaye ni smart, ni binti ambaye smart, amepitia mambo mengi sana na anajua kujieleza kiurefu na kiupana. Tumpe muda, tumpe sikio, tumsikilize kile kitu ambacho anacho kutoka kwenye moyo wake.
naitwa Maimuna ya Mamisu, Katanga kwa Fungo Muheza Bagamoyo. Na miaka 20, nimemaliza la saba 2020.
Ulichelewa sana kuanza shule?
Kwa sababu nilianza shule nyingine Lushoto, inaitwa Ilente.
Na sababu kubwa ya kuchelewa kwako shule ni ipi?
Kule hamna madarasa Lushoto, hamna madarasa kama huku. Kidogo mazuri, lakini sio sana, kwa sababu baskeli mbovu, alafu bima imeisha, na tumeambiwa ilipiwe 100,000 ndo niende tena Muhimbili. Bila hivyo bima haiwezi kutengenezwa. Kwa sasa hivi tumeacha kwenda kliniki kwa sababu bima imeisha. Ndo nilivyozaliwa.
Sio tatizo la homa?
Ndo nilivyozaliwa.
Jamani, tunashindwa kuuliza maswali mengi vizuri zaidi, na kutokana na mtu ambaye anakaa naye pia hasikii vizuri, mama mtu naye hasikii vizuri. Kwa hiyo hata kufanya mahojiano naye kujibu au kujua tumeuliza nini anakuwa ni vigumu kwa sababu hasikii. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana kujua historia kubwa sana ya binti Maimuna au Mai mwenyewe anajiita. Hataki kuitwaga Maimuna kiurefu, anajiita Mai. Sasa Mai, watu wanakusikiliza sasa hivi. Sawa? Kutembea kwako ni tabu. Sawa? Kwa siku, hadi tunataka tufahamu huduma zako unazifanyaje?
Asipokuwepo huyu au asipokuwepo mama, siendi chooni mpaka wawili warudi, kwa sababu kuna huyo mdogo, huyo mwanao haniwezi. Kwa hiyo huyo hapa asipokuwepo mpaka nimsubiri arudi shule.
Huyo nani ambayo anakuweza?
Aitwa Mai.
Anaitwa Mai nani? Ni nani yako?
Mdogo wangu.
Mdogo wako ana miaka mingapi?
Sikumbuki.
Ambaye ndo anakufuata, ndo anakusaidia wewe kukunyanyua kukuenda chooni. Sasa ukibano na haja inakuwaje sasa? Hawa watu wote hawapo.
Nawasubiri mpaka warudi, kwa sababu huyu hapa na mdogo wake, huyo mdogo wake haniwezi.
Na wewe ndo mkubwa. Sasa Mai, tunamwona hapa mama, baba
Baba hayupo,
yupo wapi?
yupo mchungwani. Nahitaji Pampers, Kwa sababu hao wakiondoka nakuwa niko mwenyewe, na huyo nitakaye kuwa naye haniwezi. Kwa hiyo sina pampers na nahitaji niende shule kwa sababu cheti kinaonyesha nimefaulu, lakini shule nimeambiwa nimefeli.
Cheti kinaonyesha umefaulu na
Shule nimeambiwa nimefeli.
shuleni wanakuambia umefeli. Ulifuatilia ile swala la shule wakasemaje kwamba ukawaambia labda mbona cheti kinaonyesha nimefaulu alafu mnaniambia nimefeli?
Nikiwaambia wananizungurusha.
Wanasemaje zaidi wakikwambia labda ukifuatilia na kuzungusha wanasemaje?
Sasa wananiambia subiri waangalie.
Wewe unahisi sababu ni nini mpaka wanakuzungusha na cheti kinaonyesha umefaulu?
Mimi sijui.
Unahisi ni nini tatizo?
Labda ameona shule ni mbali.
Haya ndugu zetu au ndugu zangu, jinsi tunavyomuona, kueleza kidogo inakuwa ni mtihani kwa upande wake. Lakini swala kubwa zaidi ni kwamba amefaulu vizuri pia masomo yake, na unaona jinsi gani anavyoandika hapo. Anaandika kwa kutumia mdomo, anapata tabu kidogo, lakini kwa alama hizo hizo. Ni shule ambazo ni wote ni walemavu au ni shule ambazo mchanganyiko?
Shule ya kawaida. Zamani ndio nilikuwa nilivyokuwa mtoto ndio nilikuwa nasoma shule ya kwenda na gari.
Haya, lakini kajitahidi na kapata alama D. Na sijajua alama D ni nafasi nzuri ya kwenda ya mwanafunzi kwenda sekondari, bado sijajua, nitafuatilia hilo. Lakini ana alama D ambayo amefaulu masomo yake karibia yote ni D, D, C kama mbili. Tunajiuliza ni kwamba kwa nini wanamwambia amefeli na yeye anasema hiki cheti kinaonyesha nimefaulu. Maimuna ni mtu ambaye anapitia mambo mengi. Sasa baada ya kushindwa kuzungumza na mama mtu kutokana na matatizo ya masikio yake, kuto kujua vizuri kitu gani ambacho tunaweza tukakiuliza, basi hana mdogo wake hapa Maimuna ambaye anajua jinsi gani changamoto ambazo anapitia Maimuna kutokana na hali yake hii. Atajieleza kiufupi na ataeleza maisha kiujumla ya hapa nyumbani yapo vipi. Tumpe nafasi na tumpe masikio ya kutosha kuhusiana na stori mzima ya Maimuna jinsi anavyoishi hapa kijijini. Hujambo?
Jambo.
Sasa tunataka tufahamu unaitwa nani na ni mdogo wa ngapi kwa Maimuna?
Naitwa Maimuna pia. Huyu ni dada yangu, mtoto wa mama mkubwa. Yes, amenipita miaka kama 4 hivi, mimi na miaka 16.
Yana miaka 20. Sasa tunataka tufahamu mama mtu ameshindwa kueleza kutokana na masikio na matatizo. Sasa tunataka tujue maisha ya Maimuna hapa nyumbani yako vipi?
Kiukweli anapitia shida kwa sababu yeye mwenyewe kama anavyoonekana hapo hawezi kujisaidia chochote, sio kutembea, sio kujifanyia chochote, yupo kama alivyo hapo mnavyomuona. Kwa hiyo anakuwa anapitia wakati mgumu hususan katika mambo ya uani. Mamake akiwa hayupo, mama ananitegemea mimi. Saa nyingine nakuaga hata niko shule, mama ananitumia mtu na aitwa narudi nyumbani kwa ajili ya kukaa naye. Ananitumia mtu ili nirudi kwa ajili ya kukaa na Mai, kwa sababu huyu mwingine ambaye yupo hapa nyumbani, yeye ni mdogo, hawezi kumnyanyua huyu. Kwa hiyo ananiacha mimi kwa ajili ya kazi za kumsaidia Mai, kwa mfano kwenda uani. Saa nyingine hana mapambazi, na hata kama akiwa na pampers, haja kubwa hawezi kufanya kwenye pampers, lazima apate mtu wa nini, wa kumpanga. Yes, ndio shida ninazopitia sana sana hizo. Na pia hapa nyumbani kama mnavyoona tunaishi na baba mlezi. Babake yeye kashamkimbia toka anazaliwa, muona tu mtoto, yeye kaendelea na mambo yake mengine, kaachana na mtoto, hamjali chochote. Baba mlezi naye kahama nyumba, anakaa shamba. Siku akijisikia kuja nyumbani anakuja, anajisikia haji. Na hata kama kusema anakuja nyumbani nini, lakini kwa matumizi kusema za kweli hatoi yeye, ni mama. Kila kitu anamjulia mama yake. Kuvaa kwake, kula, sijui hospitali nini, ni mama yake. Huyu baba mlezi yenyewe yupo tu, lakini hana msaada wote kwa Mai.
Yupo, ina maana anawasaidia watoto wengine, labda Mai amsaidii.
Hapana, yani sisi wote hapa tunalelewa na mama yetu.
Yeye ana kazi yake huko shamba. Akijisikia kuja kunitembelea, anakuja kunitembelea, lakini sio kama ni sisi tu peke yetu Mai, hapana, saidi wote.
Tatizo ni kipato au?
Kiupande wake sijajua, ila mashamba anayo. Sasa sijui tatizo ni kipato kiupande wake ama ni ndio hivyo tukaamua.
Sasa tunataka tufahamu swala zima la shule pia. Mai analalamika kwamba shule wanamsumbua, anasema hajafaulu, lakini vyeti vinaonyesha amefaulu.
Ndio akasoma mpaka darasa la 7. Matokeo yalivyokuja tukaambiwa amefeli. Kwa hiyo shule akaa hajaendelea. Ila vyeti vilivyokuja na hata ukiangalia mitandaoni mazake wadogo wenye simu kubwa akiangalia anasema mbona mimi hajaenda shule na amefaulu. Tuambie huko sasa amefanyaje amefeli. Lakini vyeti vinaona kama hivyo wanaonyesha kama amefaulu. Sasa hatujajua tatizo ni nini kwa hapo shule yenyewe mpaka akaamua aombe Mai amefeli. Hatujui tatizo ni muonekano wake ama ni huko shule ni mbali. Nenda kama shule ni mbali, mbona mwanzo tulikuwa tunampeleka si wenyewe? Kwa hiyo masuala ya shule mbali tungehangaikia wenyewe, lakini sasa hatujajua kwa nini wamembagua kusema asiendelee elimu ya sekondari.
Kwa hiyo unavyoona hangeweza kuendelea na elimu ya sekondari.
Angeweza. Kwani asiweze? Angeweza. Mbona msingi kasoma, kwani sekondari asiwezi? Angeweza.
Alikuwa anaandika vizuri kwa sababu anaandika kutumia mdomo, anaandika vizuri na alama zake shuleni kule anafaulu vizuri.
Ndio, anaandika vizuri, vinasomeka na alikuwa anajitahidi.
Tunataka tufahamu historia mzima kuhusiana na uzaliwa wa Mai. Wewe najua ni mdogo, Mai ndo mkubwa. Labda mama aliwahadisia labda jinsi ilivyokuwa kwenye uzaliwa wa Maimuna. Uzaliwa wake ulikuwaje mpaka imekuwa hivi jinsi alivyo.
Tunachojua kwa Damai, yeye kazaliwa hivyo hivyo alivyo. Sio kama alishawahi kupata tatizo ndio akapelekea kuwa katika hali hii. Hapana. Hivi alivyo ndo alivyozaliwa.
Haya, na matatizo homa ambazo zinatokea mpaka naenda Muhimbili, tatizo linakuwa ni nini?
Muhimbili sana sana anaenda kwa ajili ya kliniki, alikuwa anafanyia mazoezi. Ndio safari za Muhimbili zilikuwa zinahusika. Lakini hizo homa za kawaida hospitali anatumia hizi huku.
Na mtaani hapa unamuonaje labda Maimuna? Unyanyapaji upo?
Hapana. Hamna unyanyapaaji hapa mtaani.
Anaishi vizuri.
Anaishi vizuri tu na kila mtu, wote wanampenda, wanamchangamkia.
Haya, Maimuna, tunataka tufahamu watu wanakutazama sasa hivi na wanakusikiliza kwa makini zaidi. Unahitaji nini labda kutoka kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi, wakusaidie kitu gani labda ambavyo vina
Kwanza nataka nikasome. Kuna shule moja inaitwa Korogwe Girls, ndo naipenda.
Harama ulifaulu ndio, na unataka usome, uendelee kusoma na shule fulani unaipenda. Matokeo yalivyotoka, ulichaguliwa kwenda shule fulani labda, au ndio hiyo shule uliyochaguliwa wameificha?
Hawajaniambia shule walichagua.
Haya jamani, tumesikiza kwa makini na tutajua jinsi gani ya kutatua matatizo ya Maimuna, lakini pia hapate baskeli. Unaona jinsi gani anavyo move from one place to another, yani kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwake inakuwa ni shida, jinsi ya utambaaji. Yani hatua zake ni ndogo sana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, anatembea kwa shida mpaka wambebe, wamnyanyue, wampeleke sehemu moja kwenda sehemu nyingine, wamnyanyue aende chooni, wamnyanyue aende labda shuleni, wamnyanyue wampeleke wapi. Na tunajua baba mtu ameshamkimbia kutokana tu na matatizo ambayo amezaliwa nayo, utofauti ambao amezaliwa nao tofauti na watoto wengine au watu wengine. Kwa hiyo baba mtu kamkimbia, lakini baba mlezi pia naye sio msaada mkubwa sana kutokana na huenda ni kipato, mpaka anaenda kukaa mashambani huko na huku ni kijijini, anaenda anakaa mashambani, akirudi ndipo analeta labda mazao, chakula, lakini sio huduma zile ya kusema labda pesa, nguo, sijui nini, pampers, sijui nini. Inakuwa ni vigumu sana mpaka mama mtu ajikwamue kwa hali na mali, apambane, ndipo Maimuna haishi vizuri pia, anapata mahitaji yake binafsi. Hii ni Foxe TV na mimi ni Aled Josia na hii ni Hard Movement. Sasa Maimuna, namba za simu Unazikumbuka au una simu?
Nazikumbuka.
Una simu. Unaweza ukataja namba yako sasa.
0659590430. Alafu kuna 0718593187. 0659590430. 0718593187.
Haya, namba za Maimuna ndio hizo hapo. Kwa yoyote ambaye ameguswa, basi unaweza kuwasiliana naye na kumjulia hali na kujua jinsi gani ya kutatua hili changamoto zake. Hii ni Foxe TV na mimi ni Aled Josia na kipindi chetu ni Hard Movement. Na wewe ambaye hujasubscribe, basi subscribe ili upate matukio yote ambayo tunaweka hapa na kuwatatua kama watu waungwana.